Afadhali kaka, tunaweza tukapumua.
Umenijuaje?
Usitake sababu ya kujua, ila na ujumbe wako. Fanya iwezekanavyo urudi nyumbani kwenu, maana nyumbani kwenu wanahangaika kukutafuta wewe. Wana matatizo na hayo matatizo umeyasababisha wewe. Wewe. Kwa hiyo fanya iwezekanavyo urudi nyumbani kwenu. Kama sio leo au kesho, uwe ushafika nyumbani kwenu. Umenielewa?
Matatizo hayo matatizo gani? Na ndugu zangu wao ndugu zangu gani? Maana niko mimi na dada yangu tu nyumbani. Wewe unavyoniambia nitoke hapa nirudi nyumbani, eti ndugu zangu wanahangaika. Mimi na dada yangu tu mmoja. Na hapa nimekuja mimi kwa ajili ya kuja kutafuta hela, nahitaji nioe. Nitoe barua, nimetoa barua, kwa hiyo nitafute mahali nitoe kwa mpenzi wangu mjini nioe. Na wa Dar es Salaam mimi. Mimi kwa naenda. Wenge kweli au?
Yaani hapa nimekaa kimya kwa muda mrefu na tafakari swala lako. Kwa sababu kuna vitu vitatu. Kuna ndoto, kuna mauzauza na kuna miujiza. Hivi vitu ni tofauti kabisa. Ila kwa swala lako hayo ni mauzauza. Sasa kama ni mauzauza, ndugu yangu, huu ni mtihani mkubwa. Umeona hata hili swala la kutaka kuoa linapokuwa gumu?
Naona
limekuwa zito kwa sababu hiyo. Cha msingi na cha mfereji, kwa sababu sitaki ndugu yangu upotee. Huku ni ugenini. Ikitokea vuruvuru kwa barabarani, pap wamekudaka shingoni. Kikili, mimi nitakunia wapi? Bwana ndugu yangu, wewe fanya mpango uende nyumbani.
Shemeji.
Hey. Ndio mimi.
Oh, toba. Asante Mungu. Shemeji, ni wewe kweli?
Ndio mimi. Ndio mimi, hebu niguse.
Hebu ruka kwanza shemeji. Kwani ama yataisha lini jamani? Kila siku kwetu tu. Sasa shemeji, wifi yuko wapi?
Mwenyewe ndo anatafuta na ndo ananichanganya.
Maskini wa Mungu, sijui hata yuko wapi. Sasa tunafanyaje?
Tondoke.
Si yupo tena nyumbani.
Niamini mimi, tondoke.
Mungu, si tunamkuta tena. Mimi naogopa si tunamkuta tena huyo mtu mwenyewe.
Tondoke bwana. Ah.
Ukienda nyumbani utapata suluhu ya jambo hili.
Mimi nimekuelewa hapo. Yaani umezunguka kwenye hiyo pointi, nilipokuelewa mimi. Kwa sababu yaani katika maisha yangu vitu kama hivi mimi sijawahi kuviona. Umenielewa? Sijawahi kuviona, ndo kwanza mara ya kwanza. Umenielewa? Mimi hapa cha msingi ndugu yangu, leo acha nijiandae, kesho asubuhi nina hapa nyumbani penye sio mbali. Masaa mawili ushafika. Nyumbani kwetu tunapajua?
Sahihi.
Masaa hayo mawili ushafika. Kwa hiyo mimi naenda kwenye hilo, sio na shida. Ili nikajua yaliyokuwa kule, kuna nini kule yaliyokuweko.
Na kwenye swala hili mimi niko nyuma yako. Wewe tangulia, mimi nitakuja huko. Na kama utakuwa na tofauti yoyote ile, ndugu yangu simu ihusike kwenye hili. Sawa?
Bana, hamna. Tutangue kwanza kauli bana. Wewe huwezi kuniambia mimi uko nyuma yangu vipi? Kaka tunaheshimiana. Wewe mimi niende, uwe nyuma yangu vipi? Eh? Ah, hiyo sio kweli. Wewe utakuwa karibu na mimi, tutakuwa tunafanya majambo kwa pamoja. Ila swala la kuwa nyuma yangu hilo mimi nalikataa. Sio, umenielewa?
Ndugu yangu, una shida alafu unaweza na hau?
Sio napanga na sheria. Kweli unanisaidia, lakini huwezi kuniambia mimi utakuwa nyuma yangu vipi? Sasa msaada gani na kwa nyuma yangu?
Sawa.
Sawa.
Wewe nenda bwana.
Sawa, mimi nitakupigia simu. Ila hilo swala kwa nyuma yangu hakuna. Wewe nenda bwana.
Maliza.
Unasemaje bwana?
Bwana kwa jiandae bwana.
Kesho mimi naondoka afu unasemaje mimi nitakuwa nyuma yangu bwana? Hilo hamna hilo. Mimi mwenyewe sababu vile vile. Kwa nyuma yangu, mimi nyuma yangu. Nyuma yangu huko hawezi kukaa.
Unafahamu chanzo ni nini haya yote mnayopitia? Chanzo ni kaka yako.
Kaka kafanyaje?
Sasa hizi kaka.
Safi. Kwema?
Poa.
Karibu.
Asante. Ila samahani kwa kukuamsha.
Bila samahani, sisi ni Watanzania. So kuamshana ni jambo la kawaida.
Asante. Lakini samani, nilikuwa nauliza kwa Chamtungi. Kwake ni wapi?
Chamtungi? Chamtungi mbona amefariki?
Nalijua hilo.
Labda wewe ni ulikuwa unawataka ndugu zake ama Chamtungi gani ambaye ulikuwa unamtaka yeye?
Anaitwa Msati Chamtungi.
Sawa. Hapa ulipo sio mbali sana kwa Chamtungi. Unaelewa? Unaliona lile banda la video pale?
Ndio.
Nyuma ya lile banda la video kuna banda lingine la chumba hizo mbili. Lile banda huwa hawakosekani watu. Ukifika pale wewe waulize tu kwa Chamtungi ni wapi, watakuelekeza. Sio mbali sana kutoka hapo.
Sawa. Lakini kama hutojali, nilikuwa naomba unipeleke.
Basi sawa, haina shida.
Please lakini.
Basi sawa.
Mate. Mate.
Unanijua?